Uamuzi ni wangu. Kumbukeni 2007 tulisimama kiti cha urais na tukaokoa Kenya hii. Kumbuka ilikuwa nikisema nitapita katikati. Nilipita, sikupita. Tulipita katikati.
Ulipita hata suala la
Na ndio tukawa 10th vice president. Hiyo haikuwa ati mimi ni Kibaki ananipenda sana akanipa hicho. It was negotiated. The first negotiated vice president. The 10th vice president of the Republic of Kenya. Kwa hivyo safari hii tuko tayari, na kusema kweli, I think wenzangu, kwa heshima zote, naona sasa ushawishi mkubwa utakuwa ni kwamba ngoja tutoe hawa watu wa Kenya Kwanza. Na ikiwa tunataka yule mwenye maarufu ambaye amesimama na kila mtu, amemwondokea kila mtu okay? Hata wakati wa Kibaki tulikuwa tumekubaliana, wakati kijana Wamalwa alituacha, it was expected kwamba mimi sasa nitakuwa the next vice president, lakini tukakubali mzee Moody Awori akachukua.
Mheshimiwa Kalonzo, Raila amekuunga mkono mara tatu.
Ameniunga mkono?
Umeunga mkono Raila, samahani, umeunga mkono Raila mara tatu.
Aha, thank you. Ndio.
Na mara kwa mara umesikika ukisema ya kwamba asipopata AU anafaa kustaafu. Je, kwa nini Kalonzo Musyoka asistaafu?
Sio mara kadha. Nilisema tu juzi na maoni yangu, kwa sababu pia kuna umri, kuna vile sasa kuna lazima tuwe na kikundi ambacho inaweza kuwa super statesman. Kwa mfano Uhuru Kenyatta amestaafu. Kustaafu sio kukosa heshima, lakini uamuzi wenyewe utakuwa ni Raila Amolo Odinga. Na najua wenzetu katika chama cha ODM huenda wakasema usistaafu. Kama uamuzi wa aina hiyo ukitolea, pia tunaheshimu. Lakini kilicho na maana ni kwamba Kalonzo Musyoka atakuwa kwa debe, liwe liwalo.
Mheshimiwa Kalonzo, mshikamano wenu kwa huu muungano ambao mnataka kukarabati, kuna masuala mengi zaidi ambayo yanachipuka.
Naam.
Hata rais amesema kwamba hata muungane namna gani hamtamuweza.
Hiyo peke yake inakuambia nini? Sio rais alikuwa juzi kule akasema huyu sijui mtu wa katikati sijui nini, ananiita porojo. Alipata majibu alipoenda Shinyalu. Mimi nawashukuru sana vijana na watu wa Shinyalu because hata kabla ya mimi kujibu Ruto, wenyewe alikuwa anasema Ruto must go na Kalonzo, na mimi sikuongea na mtu yeyote Shinyalu, wakasimama kwa sababu tumefikia kiwango katika nchi yetu, historia ya nchi yetu, kwamba ni lazima watu wawe waaminifu kwa matamshi wanayotoa. Huwezi tu kiholela kusema hakuna mtu anaweza kunitoa. Mungu anaweza. Kumbuka mamlaka yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu akisema leo la, haitawezekana, utatolewa bila shaka. Na kwa hivyo ni lazima yeye ajipige kifua. I mean, ni kweli anajipiga kifua, lakini tangu niwe katika uongozi katika taifa letu sijawahi kuona kiwango ambacho wananchi wenyewe wamejitokeza na kusema Ruto must go. I think that nimeona serikali ya Kenyatta siku huko, mimi nilikuwa nasoma chuo kikuu na tulikuwa tunamuita majina mengine machafu huko tulikuwa tukisema kamaliza or something wakati huo. Alafu tukatoka kule mimi nikashiriki katika uongozi wa Daniel Arap Moi, rais wa awamu ya pili, na vile vile Kibaki. Na in fact niliwahi kuhudumu kama waziri kwa hawa marais wawili, na hata wakati wa Uhuru Kenyatta aliniteua mimi kama special envoy kusaidia marafiki zetu, watu wetu wa South Sudan na kwingineko. Sijaona public opinion ambayo serikali iliyoko mamlakani ina enjoy less than 18% popular support. Sasa huyu jamaa unasema hata mkijiunga mtafanya nini, hamtaniweza. Sasa hivi tunavyozungumza.